Wafanyakazi hao kwa pamoja wamekutana katika kikao kilichoshirikisha viongozi wa wilaya pamoja na mamlaka ya bandari, huku wakishinikiza malipo yao kufanyika.
Kutokana na swala la tunavyodai sisi pesa hapo, imepelekea mpaka sisi kuweka mgomo kwanza mpaka tuone pesa zetu tunazipata vipi. Kwa hiyo tumegoma kazi, sasa hivi tuko kwenye kufuatilia tuone tunapata vipi hiyo pesa yetu.
Kazi tunaifanya vizuri, lakini kwenye malipo ndiko huko tunafeli. Maana tunapohitaji fedha inaonekana mwenye tenda kashele huyu anashindwa kutulipa. Kwa hiyo imefikia mahala sisi wafanyakazi wote kusimama kufanya kazi mpaka hapo tutakapolipwa.
Kwa upande wake, mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa mradi huo Patrick Karemani amesema hana fedha za kuwalipa wafanyakazi wake.
Ina maana nimelipa sana kwa malipo aliyonipa, na ikabaki hiyo milioni 80 ambayo sasa wanadai. Na kwenye hiyo milioni 80 kuna variations nyingi ambazo wamezifanya, kama kusuka yale ma gabions, kujaza mawe wamefanya.
Majibu ya mkandarasi huyo yakamuinua mkuu wa wilaya hiyo Carolus Msungwi na kutoa amri ya kuwekwa ndani kwa mkandarasi huyo mpaka atakapolipa madai ya wafanyakazi wake.
Alipaje na mkabidhi kwa OCS hapa. Muhifadhi hapo au anaendelea kufanya mawasiliano na watu wake. Milioni 83 zije mlipwe muondoke zenu. Tumekubaliana?